Turejelee taarifa yetu ya awali ambapo muungano wa Azimio umetishia kuwasilisha hoja ya kumwondoa ofisini Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome kufuatia mauaji ya waandamanaji wiki mbili zilizopita. Stephen Letoo na taarifa hiyo.
Viongozi wa Azimio walikongamano katika kaunti ya Siaya, eneo bunge la Bondo, kwa ibada ya watu 12 waliouawa na maafisa wa polisi wakati wa maandamano. Vinara wa Azimio Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua wakiongoza viongozi wengine kukashifu serikali.
You have a constitution that protects the rights of the people, but those who have usurped power in our country do not respect that constitution. And that is why an order can be given of shoot to kill.
These killings will be avenged. The blood of these innocent Kenyans will be avenged. You can sign as many treaties as you like. They are all null and void under the laws of Kenya, and you and your officers will pay for this.
I don't believe this matter of police brutality is even for our team in the dialogue team. This is a bigger issue.
Kinara wa Azimio Raila Odinga akiitaka mahakama ya ICC kuingilia kati.
ICC should remain true to its mandate by protecting and defending the rights of the innocent people all over the world.
Nimeona watu wanatembea kila mahali wanasema hawataki handshake. Hata sisi hakuna siku mtu yoyote ama baba amesema ya kwamba tunataka handshake.
Wabunge walioandamana na Odinga wameapa kuwasilisha bungeni hoja ya kumng'atua ofisini Inspekta Jenerali wa polisi Japhet Koome, ambaye majuzi alidai kuwa muungano wa Azimio ulikomboa maiti ili kusingizia polisi.
Twataka tukitoka hapa tuanze ile process ya kumng'oa mamlakani Koome akome kuwa IG wa Police of the Republic of Kenya.
More than 60 people died. I have not heard of a police officer recording a statement. And I've been going around trying to get a statement.
Odinga sasa anasema muungano wa Azimio utawaagiza Wakenya wasiondoke kwenye nyumba zao katika maandamano ambaye hayatahusisha mgogoro na maafisa wa polisi.
Next time we will not tell the people to come to the streets. We tell the people to stay in their homes. Stay in their homes and see what they're going to do. We will tell you, don't come out. Stop anybody who is trying to come out.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.